Hapa tunaona picha ya Mheshimiwa Heche ambayo maneno yake yameandikwa turudi mezani tujadiliane, tuingie kwenye uchaguzi. Hii ni picha ambayo ipo kwenye ukurasa wa wakili msomi Boniface Anyisire Mwabukusi ambaye pia ameandika ujumbe wake kwa kusema kwamba viongozi jasiri hupenda kutatua migogoro kwa mazungumzo. Na ijulikane kwamba Bwana Heche ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambaye ananukuliwa akisema turudi mezani tujadiliane, tuingie kwenye uchaguzi. Hivyo wakili Boniface Anyisire Mwabukusi ameandika ujumbe wake hapa, nami naomba nikusomee. Na mtazamaji, karibu twende pamoja. Wakili Mwabukusi anasema viongozi jasiri hupenda kutatua migogoro ama migongano kwa mazungumzo, na akiendelea kwa kusema ni muhimu taifa letu litambue misingi ya utawala wa sheria, heshima kwa katiba na hekima ya mazungumzo kama msingi wa kutatua changamoto za kisiasa na kijamii. Mwabukusi anaendelea kwa kueleza kwamba kwa mujibu wa ibara ya 8 kifungu kidogo cha kwanza a mpaka c na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mamlaka ya nchi ipo kwa wananchi, na wananchi wanayo haki ya kutoa mawazo yao, kueleza mitazamo yao na kushiriki kikamilifu katika uamuzi wa masuala ya taifa lao. Wakili Mwabukusi anaendelea kwa kusema moja ya namna ya kutekeleza haki hii ni kupitia mazungumzo, na kwamba katika mazingira haya mazungumzo, mijadala na maridhiano si dalili ya udhaifu wa kisiasa au kiuongozi, bali ni uthibitisho wa utu, ukomavu wa kisiasa na heshima kwa misingi ya demokrasia na utawala bora. Wakili Mwabukusi anaendelea kwa kusema ni muhimu kutambua mambo yafuatayo. Anasema jambo la kwanza ni kujadiliana, si kukubali kushindwa, bali ni kujitahidi kushinda pamoja. Pili, anasema kusikiliza hoja za wengine si kusalimu amri, bali ni kuheshimu utu wa kila Mtanzania. Na tatu, anasema kuita meza ya majadiliano sio kurudi nyuma, bali ni kusonga mbele kwa busara. Wakili Mwabukusi anaeleza, anasema kwa mujibu wa ibara ya 107A kifungu kidogo cha kwanza cha katiba, anasema mahakama zimepewa mamlaka ya kutoa haki kwa kuzingatia misingi ya usawa na heshima kwa utu wa binadamu. Hii ni dhihirisho kwamba haki, maridhiano na mazungumzo ni nguzo kuu za jamii yeyote inayozingatia utawala wa sheria. Anasema kwa msingi huu basi tunaendelea kusisitiza kwamba viongozi wa kweli wenye maono ya kizalendo hawajifichi nyuma ya ukimya wa mabavu, bali husimama imara katika kutafuta suluhu kwa njia ya majadiliano ya wazi na yenye staha. Wakili Mwabukusi anamaliza kwa kusema kukataa mazungumzo ni kukumbatia mgawanyiko. Kufumbia macho mitazamo tofauti ni kuhalalisha ukandamizaji wa haki za msingi. Taifa linajengwa kwa misingi ya busara na maelewano, si kwa hofu na vitisho. Tuzungumze. BK Mwabukusi. Na hii ni picha ya kiongozi wa upinzani Bwana Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, akinukuliwa akisema turudi mezani, tujadiliane, tuingie kwenye uchaguzi. Hivyo inaonyesha kabisa kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA sasa baada ya kukubaliana na mambo haya kwamba ni muhimu sana tukawa na mazungumzo kama taifa, hivyo chama kinahitaji kukaa mezani na kuzungumza kwa ajili ya kuingia kwenye uchaguzi. Nadhani wakiingia kwenye uchaguzi mambo yatakuwa moto kweli kweli, bila moshi. Na baadhi ya wasomaji akiwemo Ipiana Hebron anasema sana sana sana, unapodili na mwendawazimu aliyeshika silaha na wewe huna, unahitaji kutumia busara za ziada sana kumtem. Mary Asenga anasema kama kweli ni kauli ya Heche, I'm proud of him. CHADEMA, we are too let go about this and I said this before.
Watanzania wa kuingia barabarani hakuna, ila tunaweza kuwafundisha Watanzania kwa hatua, kama mtoto anavyoanza kutembea, kama kuhubiri Injili. Kila Mtanzania apewe umuhimu wa kujiandikisha, umuhimu wa kupiga kura, haki zake ni zipi na kadhalika. Mambo ya no reforms, alafu watu wanajificha ndani, wanalala na wake zao na watoto wao, wanakula kwa amani, haifai. This is right decision. Fulgence Clemens anasema kama uchaguzi ni wa wananchi na unagharamiwa na kodi za wananchi, basi kurudi mezani na kuwasikiliza wananchi, hii ni hekima wala sio udhaifu. Na kushupaza shingo dhidi ya wito huu wa wananchi ni upumbavu. Kila muhusika aamue kwa namna ambayo itamuweka kwenye upande wa wenye hekima, sio wapumbavu wanaokataa mazungumzo. Nuru Jacob anasema namshukuru sana Mungu kwa kuturejeshea fahamu zetu zilizokuwa zinamilikiwa na adui. Maana katika watu 100 ukiwakusanya na ukawauliza maswali kuhusu mtazamo wao kwa serikali na utawala wake, aisee, 80% wanajibu kuwa hawatafanya makosa tena kuiruhusu CCM ishike dola kulingana na uchafu wa matukio unaoendelea kwa kutokuwa na bunge linalojitambua. Lakini 20% ni wale watu sijui ni waite. Ameandika huyo bwana. Emmanuel Makuru anasema nachukia sana pale ambapo serikali wapo kama wameziba masikio. Ina maana vyombo havitoi ushauri kwa ukweli wa mtaani. Frenki Mwaipwisi anasema ni sahihi kabisa mheshimiwa, hujakosea. Elias Kevin Kamanga anasema ikiwa yote haya hayatendeki, tafsiri ya haraka ni moja tu, taifa halijakomaa. Mbatia alikuwa anazoea la kutumia neno mama anapolitaja taifa letu Tanzania. Katika hali ya kawaida, mama ambaye amezaa hana shaka tena ya kuja kuwa na wajukuu na hata vitukuu, labda afe mapema. Itakuwa ajabu kwa mama yeyote kutowapa nafasi ya kuchangia mawazo yao kuhusu mustakabali wa familia yao. Na kuna mama ambaye alifanikiwa kujenga familia bora. Mama anaanzaga mazoea ya kuwasikiliza watoto wake tangia wakiwa wadogo, wakiisha kuwa wakubwa anawaita kwa majina ya heshima, wa kiume baba na wa kike mama. Kwa miaka hii aliyofikia mama Tanzania, hizi lawama hazikupaswa kuwa sehemu yake na ni makosa kuzipuuzia. Waswahili husema mficha maradhi kifo humuumbua. Ukiona kiumbe kinaitwa mama au baba, ujue kina uhai na kina uwezo wa kufa. Stani Mountains anasema katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 8 kifungu cha kwanza cha A mpaka C inasema hivi: ibara ya 8 kifungu cha kwanza, mamlaka ya nchi na wananchi. Mamlaka yote ya nchi inatoka kwa wananchi na serikali itawajibika kwao, na pia itawajibika kuhakikisha kuwa A. Mamlaka na madaraka yote ya kisiasa ni ya umma na yatatumiwa kwa madhumuni ya kuwahudumia wananchi. B. Wananchi watashiriki kwa njia ya uwakilishi katika shughuli za serikali kwa mujibu wa katiba. C. Serikali itawajibika kwa wananchi na wananchi watakuwa na haki ya kushiriki katika kufanya maamuzi ya mambo yanayowahusu maisha yao. Athumani Hussein anasema Mwabukusi, unakwama wapi? Taifa hili litakombolewa na wananchi wa kawaida sana na sio wanasiasa kama tunavyofikiri. Siku wananchi wataamka wenyewe na kuwa na uwezo wa kukemea, kukataa na kutokomeza unyonyaji, vitisho, mauaji ya raia, uporaji wa mali za raia pamoja na kurejesha uhuru wapo wao, hasa kwa kusimika viongozi watakaosimamia maslahi yao. Siku hiyo watakuwa wameweza kuikomboa hii nchi. Ili mwananchi amke na azuie kila aina ya madhira, inabidi awe ameonewa to the maximum. Akiona Boniface Anyisire Mwabukusi anachukuliwa na watu wasiojulikana, anasimama kidete na sio kufanya prio preaching kwamba alale pema peponi. Ili haya yatimie, inabidi tuwe na government ya ovyo, mahakama ya ovyo na bunge la ovyo, ili watende mambo ya ovyo kwa wananchi.
Hapo ndipo wananchi watafanya mambo ya hovyo yenye maslahi mapana kwa watu na taifa kwa ujumla. Boniface Anyisire Mwabukusi anamjibu huyo ndugu Athmani Hussein, anasema sawa, lakini hitimisho la yote bado itahitajika meza ya mazungumzo. Mbaga Karim anasema hilo ndilo jambo la msingi kabisa, kuwepo na majadiliano ili kupata mwafaka wa siasa safi za maridhiano. Omari Miraji anasema uongozi ni pamoja na kusikiliza hoja pinzani zenye maslahi ya kitaifa. Brother Mwabukusi, Mungu akupe maisha marefu ili hekima na busara zako watu tuendelee kujifunza. Ruben Mwaijande anasema kwani serikali ipi? Kwani serikali ipi? Hapa ni no reforms no election. Kinyume na hapo ni kusalimu amri mdomoni kwa simba. Hapo no sawa ni sawa na kukonyeza jicho gizani. Boniface Anyisire Mwabukusi anamjibu huyo ndugu Ruben Mwaijande akisema usikariri misamiati, no reforms no election haifanyiki WhatsApp au vichakani, kamanda, ni kwenye meza ya mazungumzo. Simo Laurent anasema labda wengine hatujui maana ya reforms, mkikaa kwenye meza ya mazungumzo si ndio reforms zenyewe? Evangelisti Joshua Mwangake anamjibu huyo bwana Ruben Mwaijande anasema Yesu aliacha enzi na kutufuata tungali tumechukuliwa mateka na mkuu wa ulimwengu. Lazima wakuu wakubali kushuka wakae mezani kwa ajili ya taifa, haipunguzi heshima zao zaidi ya kuongeza. Joe Abgasti anaendelea kumjibu Ruben Mwaijande anasema acha miemko, msikilize alichokiongea Heche kwenye video kwanza. Stamri Sharrington anasema Ruben Mwaijande msikilize, wajadiliane maana waweke reforms. Emmanuel Marco anasema CCM haitaki katiba mpya ambayo ndiyo iliyobeba tume ya uchaguzi. Sasa mnakaa mnazungumza mengine tofauti. Miaka yote imepita hakuna katiba. Tuache kudanganyana, CCM hawawezi kuleta katiba kwa hiari. Ruben Mwaijande naye anasema kaka, hivi mmeanza kusalimu amri? Yaani mkiumba sisi tuliokuwa tunaamini kweli mliohubiri mnatuweka wapi? Acha mdhaha. Naona mnakuwa vinyonga viongozi wetu. Hapa ni no reforms no election, huo mwelekeo mtaenda peke yenu. Boniface Mwabukusi anamjibu bwana Ruben Mwaijande anasema tatizo ninyi mnaolala kitandani na kusubiri miujiza, mnafikiri majadiliano ni udhaifu. Haya, hebu sema wewe usiyesalimu amri, msaidie makamu mwenyekiti Heche afanyaje ili kuitimiza no reforms no election kupata mnachokitaka? Kuandamana hamwezi, hata kupiga kelele makamanda mnatekwa na kupotezwa hamwezi, meza ya mazungumzo hamtaki. Kuweni serious, mnawachosha viongozi wenu. Rahim Dishon anasema Ruben Mwaijande, sometimes sio kusalimu amri kaka, busara inahitajika ili kumaliza utata kiungwana zaidi. Sina imani kwamba CHADEMA wana nia mbovu, lengo lao ni zuri tu, kukaa mezani ili wafanye mazungumzo ya kurekebisha panapovuja. So wakihitaji kukaa mezani ili kuzungumza, hakuna ubaya hapo, na wakati wote muungwana yupo tayari kuzungumza. Naomi Mendel anasema sahihi kabisa kwa maslahi mapana ya taifa letu. Omar Odere anasema bange zimeshaanza kupungua kichwani na akili zinarudi taratibu. Isonga Buhili anasema una mawazo mema sana na ya ujenzi wa taifa. Danieli Kalash anasema Yeriko Nyerere njoo useme neno hapa. New Katoto anasema mpaka sasa CCM kuna waka moto huko. Adha Marshal Kavo anasema ujadiliane na nani muda huu? Boniface Anyisire Mwabukusi anamjibu huyo ndugu akimfafanulia zaidi akisema na shetani. Sasa mambo yamekuwa moto bila moshi kama unavyoona. Huyu kiongozi wa CHADEMA Heche anasema turudi mezani tujadiliane, tuingie kwenye uchaguzi, na ndipo Boniface Mwabukusi ameandika andiko lake akisema viongozi jasiri hupenda kutatua migongano kwa mazungumzo. Kwa mantiki hiyo, CHADEMA iko tayari kwa ajili ya uchaguzi.
Je, wale waliokuwa wameikimbia CHADEMA watarudi CHADEMA ama la, endapo serikali itakubali kufanya mazungumzo na kuiruhusu CHADEMA kuingia katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 baada ya mazungumzo? Mtazamaji, wewe nini maoni yako kuhusiana na jambo hili ambalo linaendelea la turudi mezani tujadiliane tuingie kwenye uchaguzi? Je, mambo haya yakikamilika, unaona na ushindani utakuwepo kati ya CCM na CHADEMA? Wananchi watafanya nini? Yaani wapiga kura watachukua maamuzi gani huko tuendako? Karibu nawe kwa maoni yako kupitia comment selection hapa hapa Nyikani TV Africa, na langu jina ni Gordon Kalurunga.